Tunawasalimu watazamaji wapenzi, karibuni kuweza kusipokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Kuweza kuongeza mawasiliano bora kati ya kituo cha afya Biopharm na hospitali zingine barani Afrika, pia kuweza kuwafunza wanafunzi wa inikaza humu jimboni Kivu ya Kusini. Hizo ni namna muhimu kadhaa ambazo ziliweza kumtuma Daktari Siriez Jean-Yves kuweza kufika humu jimboni Kivu ya Kusini. Amepokelewa naye Christian Bafuka akiwa ni kiongozi wa hospitali Biopharm, na amejulisha ya kuwa amefika kwa msaada wa Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Profesa Siriez amesema kufurahishwa na kazi ambazo Biopharm inakuwa ikiendesha kila itwayo leo, na ameomba watu wote wa jimbo la Kivu ya Kusini kuweza kuiga mfano huu bora. Kwa wakati huo, Daniel Bashombe ambaye ni mmoja kati ya waliopita kwenye mikono yake kwa majifunzo amejulisha ya kuwa anashukuru sana kwa kazi ambazo Norbert Basengezi Katintima azifanya na kwa kazi ambazo Siriez amekuja kufanya humu jimboni Kivu ya Kusini. Tumsikilize.
Nashukuru kwanza kwa Professeur Jean-Yves Siriez mwenye alikia kutuangalia, kutusaidia katika formation ya waétudiant en médecine na pia kuaccompagner wa mganga hapa, na alivisite hôpital, anatoka visiter hôpital na impression yake ilikuwa nzuri, anafurahia infrastructure mais aussi équipement ambazo zinakuwa humu, na yote ni effort ya Papa Norbert Basengezi Katintima yeye ambaye tuna encourager na kuféliciter. En même temps, mina félicité toutes ces activités. Nilikuwa Kaziba pia mu formation ya baétudiant. En tout cas, ma impression yetu ziko mzuri. Avoir ile ma activité tunapatikana ku niveau ya Kaziba, ni furahi d'abord ku infrastructure, ni furahi aussi implication ya baétudiant. Et je demande en tout cas tous les bazibaziba ba accompagner ma activité yenye muzee kunafanya pale pour que iendelee na ikomale zaidi.
Liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi ameahidi kuanzishwa kwa kazi za ujenzi wa barabara Giamba tangia siku ya kwanza ijayo ili kuepukana na shida ambazo wakaji wanakuwa wakizipitia siku kwa siku eneo hiyo ya mji wa Bukavu. Mengi kulingana na hayo mutaendelea kuyajulishwa katika taarifa zetu. Watu waliokimbia Pagoma kutokana na mlipuko wa volcan wameshaanza kurudi nyumbani kwao. Mpango umetolewa na serikali jimboni ili watu hawa waweze kurudi bila matatizo na warudi katika hali ya salama na amani.
OIM imejulisha ya kuwa tangu tarehe 1 Juni watu wengi wanakuwa wakitoka hapa mjini Bukavu na kujielekeza Pagoma. Duru hiyo hiyo imeendelea kujulisha tu kuwa kuna watu wengi wanabaki hapa mjini Bukavu. Kulingana na masemi ya muungano huo, watu walitoka Pagoma kwa kukimbia mlipuko wa volcan tangu tarehe 12 Mei 2021. Kwa ujumla, watu wengi wamefika hapa mjini Bukavu na wengi wameshaanza kurudi Pagoma ili waweze kurudilia kazi zao. Bato ama meli nyingi zinakuwa zikijaa wakimbizi hawa waliofika hapa mjini Bukavu, na watu wengine wanapendelea kuweza kurudi kwa njia ya gari wakipita pa Minova kujielekeza pa Goma. Kwa wamoja wanatamani sana kurudia ili waweze tena kujenga maisha yao. Wengine wanazania kuwa ingawaje shida ambazo wanaweza kuzipitia ni ya lazima mtu kurudi kwao. Kwa wakati huo ni serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia ndiyo imeweka mpango ya kuanza kurudisha watu. Kalendari ya kurudisha watu iliyowekwa na serikali jimboni inaeleza ya kuwa axe Goma Sake watu wataanza kuondoka tangu tarehe 8 hadi tarehe 9 Juni 2021. Axe Goma Nyiragongo wataondoka tarehe 10, axe Rutshuru Goma tarehe 11 na tarehe 12 Juni, axe Bukavu Minova Goma tarehe 15 hadi tarehe 17, axe Butembo Beni Lubero Goma tarehe 16 na tarehe 17 Juni, axe Rwanda Goma tarehe 19 na tarehe 20 Juni.
Hali ya ukosefu wa maji yaendelea kutatiza watu wengi sana hapa mjini Bukavu. Eneo kadhaa maji yakosekana kabisa na watu wanakuwa wakitoka kona mbalimbali ili kwenda kutafuta maji safi ambayo wanaweza kutumia. Luc Lusombo.
Mara kwa mara hapa mjini Bukavu, ukosefu wa maji safi unakuwa ukiripotiwa upande kadhaa, ni kama vile mtaani Kadutu, Mnamo aveni kadhaa ya kata Musala. Hata hivyo hivyo mnamo kata Chai tukiwa mtaani Bagira, ukosefu wa maji unakusababisha watoto, binti kama vile vijana kutembea nafasi kadhaa mbali na makao yao ajili ya kuweza kutafuta maji safi. Wengine wanakuwa wakijielekeza upande kadhaa nafasi kunakopatikana visima kama vile Funu mnamo kata Chimpunda, Kaduru mnamo kata Kasali, nafasi iitwayo Shemama Kirai tukiwa Pachai. Shida hiyo hiyo ya ukosefu wa maji safi mnamo mtaa wa Ibanda, nafasi ambako inakuwa sasa miezi kadhaa maji safi haionekane kutiririka kunako mirija. Panguba tukiwa mnamo kata Nyalukemba, Mungu mnamo kata Ndendere, ukosefu wa maji unakuwa ukiripotiwa mara kwa mara upande huo na kuwa shida kabisa, hasa hapo sasa inapotimu kipindi cha kipwa kama walivyojulisha wakaaji wa eneo hizo. Na kesi kama hiyo yaonekana kuripotiwa mnamo Aveni Mulengeze ya pili Giamba, nafasi isiyokuwa mbali na Elakat. Malalamiko ya hali kadhaa ya kuwa ikiendesha nao wakaaji ambao wanakuwa wakiogopea sana watoto wao kukumbwa na marazi inayojitokeza kwa ukosefu wa maji. Kulingana na shida hiyo, suluhisho kadhaa itaonekana kuchukuliwa kama vile ya kuweza kuweka mirija nafasi kadhaa Borne Fontaine ajili ya kuweza kuwapatia wakaaji wa eneo kadhaa hapa mjini Bukavu maji safi, kitu ambayo sasa yaonekana kuwa shida kubwa. Tulipojitahidi kuweza kujadiliana nayo shirika inayokuwa na shuruti ya kuweza kugawanya maji humu jimboni Kivu ya Kusini, lakini nguvu zetu hazikufaulu.
Kwa shida hii ya maji, shirika la raia Pachai mtani Ibanda yaendelea kuomba wakuu viongozi waweze kufikiria namna ya kusaidia wakaaji. Wamejulisha kwa wanaripoti wa radio na television Ngoma ya Kivu. Ilikuwa ni tarehe 8 Julai 2021 na Murula Machumbiri alijulisha wakati wa mazungumzo na ripoti wa RTNK.
Na unakuta za vile tukienda Bizimana, Mbeke, Mulengeza ya pili, Mulungulungu, Major Vangu, ndio unakuta hakuna maji, wakaji wanasumbuka sana. Na kwenye maji iko mpaka sasa unakuta bidon inaanza chezea kudubulisha ni 500 francs par bidon. Tunajiuliza kama hakuna kitu ambayo ile projet likia kutusaidia mpaka sasa. Mais tunakuta kama tuko wa victime kati ya problème yenye iko kati ya Merci, ya Régie des eaux na gouvernement provincial, parce que gouvernement provincial ndio maître d'ouvrage. Asa biko napigania gestion ya maji. Juu ya kupigania gestion ya maji she tunakuwa ba victime, parce que utakuta kwamba bana gérer réservoir mbili za maji ya Kasie na Nyantende ni Régie des eaux. Wanafaa politique ya kutuima maji juu tujirévolte, na sur cette tujirévolte. Na ndio maana tunasema kuwa kwa kuwa maaccidents zinaanza pitikana déjà na manoyades za watoto wetu wadogo, inalomba tujirévolte. Na révolte yetu ya kwanza tutamobiliser population, tutaita raia ambao hawana maji, kila mtu na bidon. Tunaandaa marche, tutafika pale ku gouvernorat, tunafika pale tunafaa sit-in pale gouvernorat mpaka siku watatupatia maji, kwa kuwa hatutaitika tuendelee na kosa maji, na maji ndio maisha. Na kwa hiyo utakuta kwamba wanaviole loi, parce que loi inasema kwamba kila Congolais na haki ya kupata maji. Kwa hiyo tuna lancer message hii mwezi wala tunawapana 2 semaines, ikipita watatuona, tutafika kwa mabiro zao. Kwa kweli hatutakuwa na oga, tutawaita nyinyi wa journaliste, mtafika mtakuta kisi watu wanasumbuka na mtatuona na mabidon zetu pale kwa gouvernement.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Watazamaji wapenzi, tunawashukuru na tunaendelea kuwatakia kila laheri. Kwaherini.